Hujambo na karibu katika rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo ni SIRI Samia kualikwa nchini China zatajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa wafunda uzalendo wa Tanzania ughaibuni, habari ni katika ukurasa wa pili. Miradi ya trilioni 1.37 ujenzi barabara ikamilika, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari waonya unyweshaji watoto pombe, habari katika ukurasa wa 17. Soko la maharage soya la chanua China, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, huku gazeti hili likiandika serikali yawaka michezo ya kubahatisha, mashine 300 zatelekezwa, 8 wakamatwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Norway ya mpatano Samia utawala bora, habari katika ukurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kufa au kuishi, uamuzi ni wako. Wataalamu waeleza hatua za kufuata ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza ambayo mbali na gharama kubwa za matibabu pia yanatajwa kusababisha vifo kwa kasi, bei za kupandikiza figo, ini, moyo zikizidi kupaa duniani. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kasi ya ukuaji uchumi nchini kuimarika zaidi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wadau wataja mbinu kumaliza kero ya maji, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Una mtoto mchanga, vipodozi hivi sahihi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu za CCM kuimarisha NEC, habari ni katika ukurasa wa 3. Habari hii ikiandika wakati baadhi ya wajumbe wakiwa wametua jijini Dodoma tayari kwa kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC, wananchi wameelezwa. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wapeleka madereva wodini, ni waliko majeruhi wa ajali, wataka wajue athari za uzembe wao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT Wazalendo yaja na mapendekezo manne uhaba wa maji nchini, habari katika ukurasa wa 8. Wazee waliopotoka kimaadili wamchefua waziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum watelekeza familia kisa ukosefu wa samaki bwawani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, habari hii ikiwa ni katika sehemu ya pili hii leo. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani Jumapili ya leo limeandika Simba Queens karata ya kwanza leo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tunatazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia anaupiga kila kona, agusa miundombinu, barabara, anga, madaraja makubwa. Leo weka jiwe la msingi uwanja wa ndege wa Msalato. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Kimiti awapa viongozi somo kuzuia ufisadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mgawanyo wa mali ya ndoa baada ya talaka, habari ni katika ukurasa wa 7. Ugonjwa wa homa ya ini hepatitis B virus disease, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mume wa spika Nancy apata hueni baada ya kupigwa nyundo, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni balozi Kairuki anika fursa kati ya Tanzania na China, mikoa mitatu yawapa mbinu wananchi kujiingizia kipato, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo Jumapili leo.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukia sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Hersi makundi shirikisho lazima, Yanga ya komaa kileleni, Morrison yatupia kirumba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Geita Gold 0. Ijayo CAF ni Yanga versus Club Africa, mchezo utapigwa Novemba 2 kwa Mkapa Jumatano. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba versus Mtibwa, mambo manne yataamua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Queens kanyaga twende, habari katika ukurasa wa pili. Varane amfuata DJ, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya Msala, Oilers Freshi, ABC kinyonge, Mastaa pamba wala kiapo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waarabu wambeba Mayele, kikao kizito chafanyika, Yanga ya goma kufungwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Geita Gold 0 Yanga 1, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba Mtibwa kazi ipo leo, Mgunda apiga mkwara mzito, wachezaji wala kiapo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi Yanga tunafuzu makundi shirikisho, bosi Simba mkingia kifua Mgunda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man City yapaa kileleni Premier, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye kusema ni uhondo tu. Tutazame sasa gazeti Sport Raha lenye kusema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele ni wapeni salamu zao, yazidi kujichimbia kileleni, yaitandika Geita Gold nyumbani, mastaa 8 Yanga out. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatuwaachi salama, hasira zote kwa Mtibwa Sugar, Mgosi ampa neno Firi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man City yakaa kileleni, Simba Queens karata ya kwanza Morocco leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha, burudiko tosha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.